Sikiliza vizuri. Wao kila jioni wao hutoa sadaka za kuteketezwa na kufukuzia uvumba wa harufu nzuri kwa Bwana. Wao waweka mikate juu ya meza safi kwa taratibu za kiibada na kuwasha taa wenye kinara cha dhahabu kila jioni. Sisi tunazishika kanuni za Bwana Mungu wetu, lakini nyinyi mmemwacha Mungu. Mungu yu pamoja nasi, yeye ndiye kiongozi wetu. Makuhani wake wakiwa na tarumbeta, nao watapiga baragumu ya vita dhidi yenu. Watu wa Israeli, msipigane dhidi ya Bwana. Watu wa Israeli, msipigane dhidi ya Bwana Mungu wa baba zetu, baba zenu, kwa maana hamtashinda. Basi Yeroboamu alikuwa ametuma jeshi kuzunguka nyuma ya Yuda, ili kwamba akiwa mbele ya Yuda jeshi liwavamie nyuma. Basi Yuda wakageuka na kuona kwamba wanashambulia mbele na nyuma, ndipo wakamlilia Bwana. Makuhani wakapiga tarumbeta zao, na watu wa Yuda wakapaza sauti ya kilio cha vita katika kupiga kelele za vita. Mungu akawafukuza Yeroboamu na Israeli wote mbele ya mfalme Abiya na Yuda. Waisraeli wakakimbia mbele ya Yuda, naye Mungu akawatia Israeli mikononi mwao. Abiya na watu wake wakachinja kwa machinjo makuu, hata wakawapo wajeruhi 500,000 miongoni mwa watu wenye uwezo wa Israeli. Watu wa Israeli wakatiishwa katika tukio hili, nao watu wa Yuda wakawa washindi kwa sababu walitegemea Bwana Mungu wao wa baba zao. Abiya akamfuatia Yeroboamu na kuteka mji wa Betheli, Yeshana na Efroni kutoka kwake, pamoja na vijiji vilivyozunguka miji. 21. Lakini Abiya akapata nguvu, alioa wanawake 14 na alikuwa na bwana 22 na binti 16. Abiya akapata nguvu. Matendo ya Mitume 20, Matendo ya Mitume 5, Matendo ya Mitume 5, Matendo ya Mitume 5. The name of Jesus. Wangapi wako na Biblia? Kama una Biblia sema ole wangu. Sema ole wangu, sina Biblia na watu walikufa kwa mapenzi. Sema ole wangu, sina Biblia na ninakula vizuri. Kuwa na Biblia. Matendo ya Mitume 5 kuanzia mstari wa 17 tunasoma kwa haraka haraka. Itabidi niruke kidogo kwa sababu ya muda. Tunaanza hiyo 17 tukiruka. Kisha kuhani mkuu, kuhani na wenzake wote walikuwa pamoja naye, walikuwa wa kundi la Masadukayo, wakajawa na wivu, wakakamata mitume na kuwatia gerezani. Lakini wakati wa usiku malaika wa Bwana akaja akafungua milango ya gereza na wakawatoa nje. Akawaambia, nendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu mpya. Waliposikia haya, wakaenda hekaluni alfajiri, wakaendelea kufundisha watu. Kuhani mkuu na wale waliokuwa pamoja nao walipowasili, walikusanyika baraza na wazee wote wa Israeli, wakatuma wale mitume.
Wale walinzi wa hekalu walikwenda gerezani, walikwenda gerezani, hawakuwakuta mitume mle, hawakuwakuta mitume mle. Kwa hiyo wakarudi na kutoa habari, wakasema, "Tumekuta milango ya gereza imefungwa sawasawa, na askari wa gereza wamesimama nje ya malango." Tumekuta milango ya gereza imefungwa sawasawa, na askari wa gereza wamesimama nje ya malango, lakini tulipofungua milango hakuwepo mtu yeyote ndani. Basi mkuu wa walinzi wa hekalu na viongozi wa makuhani waliposikia haya wakafadhaika na kushangaa sana kwa ajili yao kwamba jambo hili litakuwaje. Ndipo mtu mmoja akaja akawaambia, "Tazameni, watu mliowatia gerezani wako hekaluni wakiwafundisha watu." Ndipo yule mkuu wa walinzi wa hekalu wakaenda pamoja na askari, wakaleta mle wale mitume, lakini bila ghasia, kwa sababu waliogopa kupigwa mawe na watu. Wakiisha kuwaleta mitume, wakaamuru wa kusimama mbele ya baraza, ili kwa kuhani mkuu awahoji. "Tuliwaonya kwa nguvu msifundishe kwa jina hili, lakini nyinyi mmeijaza Yerusalemu yote mafundisho yenu, na tena mmekusudia kuleta damu ya mtu huyu juu yetu." Petro na wale mitume wengine wakajibu, "Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu, ambaye ninyi mlimuua kwa kumtundika kwenye msalaba." Kumtundika kwenye msalaba. Nataka turuke kidogo mpaka 34. Lakini Farisayo mmoja jina lake Gamalieli, aliyekuwa mwalimu wa sheria, Gamalieli alikuwa mwalimu wa sheria aliyeheshimiwa na watu wote, akasimama mbele ya baraza akaamuru mitume watolewe nje kwa muda. Akaamuru mitume watolewe nje kwa muda. Ndipo walipoambia wajumbe wa baraza, "Enyi watu wa Israeli, mfikirini kwa uangalifu mnayotaka kuyatendea watu hawa, kwa maana wakati uliopita aliinuka mtu mmoja jina lake Yuda, alijidai kuwa yeye ni mtu maarufu, akapata wafuasi wapatao 400 walioambatana naye, lakini aliuawa na wafuasi wake wote wakatawanyika, wakawa si kitu, wakawa si kitu. Baada yake alitokea Yuda Mgalilaya wakati wa kuwaorodhesha watu, naye aliongoza kundi la watu kuasi. Yeye pia aliuawa na wafuasi wake wakatawanyika. Kwa hiyo, kwa habari ya jambo hili, na washauri, jiepusheni na watu hawa, waacheni waende zao, kwa maana kama kusudi lao na shughuli yao imetokana na mwanadamu, haitafanikiwa. Limetokana na mwanadamu, haitafanikiwa. Lakini ikiwa imetoka kwa Mungu, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu, hamtaweza kuwazuia watu hawa, badala yake mtajikuta mnapigana na Mungu, mnapigana na Mungu. Wakapokea ushauri wa Gamalieli. Jesus. Sikia mipango ya Mungu. Mwambie jirani, mipango ya Mungu. Wacha kumwambia kiusingizi usingizi, mwambie mipango ya Mungu.
Sikia vizuri, mwambie mpango wa Mungu, mpango wa Mungu. Nimekwambia, nilikuwa nakueleza mtiririko wa maujumbe, nikakueleza tangu kesha vile Mungu ametupatia neno lake. Tangu kesha akawa na ujumbe kama huu, sikuwa najua linamaanisha nini mpaka jana Jumamosi baada ya kesha nikapigiwa simu kutoka Kashane, naitwa Kashane ama wapi kule Kashane, Mashambani, Makirunge. Wale wajui tuko na kanisa Makirunge kama mjui. Wale wa JBL ambao liko kule, mama yetu yuko huko, ambaye yuko kanisa anaendeleza JBL. Mtu akaenda kwake, anahitaji maombi. Alipoona kenye kinatendeka, akamwambia ulitoa wapi mafuta haya? Akamwambia ulitoa wapi mafuta haya? Akamwambia sikiza nikueleze, ukienda ukielekea Bombolulu kuna mahali kunaitwa Mariners, mbele kidogo. Haujaeleza vizuri jameni, hujasikia vizuri. Mbele kidogo akamwambia ngoja kwanza. Akamwambia nini? Hata hujui. Akamwambia ngoja. Akamwambia aje? Wewe hutaki watu washangae wakati watakapoenda kuzungumzia. Akamwambia ngoja. Ngoja kwanza. Unasema nini? Unasema nini? Yule Apostle Masai. Yule Apostle nani? Masai. Unajua kama nani? Yule Apostle Masai. Unasema huyo mtu si ya kawaida. Huyo mtu kuna vile yuko. Kama si vitu vya Kimasai anazitumia, kuna vile akikuangalia, achana naye. Huyo mtu achana naye. Akamwambia kanisa lake tumejaribu kuchoma mara ngapi? Mara ngapi? Siku nimejua kanisa limejaribu kuchoma mara tatu. Ya kwanza ilipangwa na wale watu wengine wa upande ule, akaanza kuwataja, akaanza kumzungumzia, akamwambia huyu ndio mnajua, lakini sijui kama kanisa lilichoma. Akamwambia sikiza nikueleze, huyo mtu si mtu wa kawaida, huyo mtu ni haeleweki. Sikia akamwambia akikunyoosha mkono, kuna vile akikunyoosha mkono, kuna vile akikuangalia. Walijaribu kanisa la kwanza kulichoma kanisa. Yule mama anashangaa, JBL Makirunge anashangaa. Kanisa ni maji, hata kanisa limechoma. Kanisa anamwambia huyu ndio bishop wangu. Huyu ndio bishop wangu. Anaendelea kumwambia ikajaribu kuchoma mara ya pili, kanisa halikuchomeka. Huyo mtu kuna vitu amevibeba vya Kimasai. Ya. Mwambie mtu mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu. Sikia, hawatakutambua ukiwa ndani ya mpango wa Bwana. Mpango ya Mungu hawakumtambua Yesu. Yesu akauliza, wananiita mimi ni nani? Akamwambia wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine ni Yeremia, wengine ni Eliya, wengine ya. Nakwambia ukiwa katika mpango wa Mungu, sikia, akamwambia ikajaribiwa kusoma mara ya pili. Akasema kuna mtu alilipwa ayabakatalamos. Sikia, akamwambia siri inaanza kwa sitakwambia alisema ni nani. Akasema ya tatu ilibidi tukae kwa kikao. Hii ni secretary wa mabishops. This man, woman I'm talking to you, si mtu ingine, yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye anamtumikia Mungu. Akasema hiyo kanisa imetusumbua sana, hiyo kanisa inasumbua makanisa yetu. Huyo mtu ametusumbua, huyo mtu ametusumbua. Rehema, Mungu akikupa biko na hapa Mombasa, akiweka mipango yake ni kuhusu hapa Mombasa, watu wengine ambao wamezoea hapa watapeana nafasi, wasipende na wasi. Haleluya! Huyo ni Sisi za shetani lazima ifungwe.
Nasema kuna mipango ya Mungu imeachiliwa kuharibu mipango ya shetani juu ya maisha ya watoto wa Mungu, vinapofunga watu. Sikia.
Akamwambia, huyu ndio babangu, huyu ndio bishop wangu. Akamwambia, ulienda huko? Akamwambia, nimeenda huko, nimetia nanga huko. Akamwambia, ndio wewe si mtu, wewe si mtu wa kawaida, mbona unakaa huko? Akaanza kutetemeka. Akamwambia, mama, endelea kusema. Akamwambia, endelea kusema. Akamwambia, huyo mtu amefanya mambo mengi, huyo mtu ametutesa, huyo mtu kuna vile amefanya, si mtu wa kawaida, si mtu wa kawaida. Sikia nikwambie,
Kuna vile Mungu anapanga, kuna vile mipango ya Mungu inaenda kutimia. Bwana akasema, sikia, matarajio ambayo hayakutimia, hayakufanikiwa, hayakuonekana. Anasema sikia sasa, nimeweka mikakati, nimeweka haya, nimeweka mipango, ni kwa ajili ya kutimiza mipango yangu juu ya maisha yako. Akasema sikia, nimeweka mikakati, nikupatie kibali, nikupatie kibali kwenye walikukataa, kwenye walikuzuia, kwenye walikupiga. Kibali kikishuka, kibali kikishuka, unafika Tanzania. Usiangalie nikaambia Tanzania tunaenda.
Sikia, Tanzania. Nashukuru mama yangu alishatangulia Tanzania.
Ah, haleluya. Sikia,
Unabii ilikuja nikaambiwa utaenda Tanzania, mahali kunaitwa nani la Horohoro Tanga. Ah, sijui Horohoro ni wapi, lakini nitaenda hivyo hivyo. Leo wamekuja hapo wakasema sisi tunatoka wapi? Tunatoka wapi? Sema mipango ya Mungu, mipango ya Mungu si ya mwanadamu. Mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu. Njia za Mungu si njia za mwanadamu, si njia za mwanadamu, si njia za mwanadamu.
Ah, nakwambia amesema Yeremia 29:11, niko na mipango, niko na mipango, ni kwa ajili ya kukufanikisha, si ya kukuangamiza. Wengi watakuinukia, wengi watakupinga, wengi watakukataa, wengi watakusema, lakini hata wakikufitini, ukiwa katikati ya mipango ya Mungu, ukiwa ndani ya mipango ya Mungu, ah, ay, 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 ay. Sikia, mipango ya Mungu, Oscar, ya wewe ukuwe mwimbaji wa kimataifa.
Ai, wacha kushika mikono namna hiyo.
Jesus, mipango ya Mungu wewe kuwa mchungaji. Nilikuwa namuona wanamzika huyo, wanamfanyia ibada ya kumzika. Uchawi wa mvua wataweza mipango ya Mungu juu ya maisha yako.
Ndio maana Tina alikuwa akijiuliza mbona amenisimamisha. I was talking to God. I was telling God mapenzi ya Mungu itimie kwangu. I didn't know. Kwa sababu vita viko vingi. I do things, nafanya mambo with an understanding, with the information of the Holy Spirit. I do it, I know. I am well convinced.
Ah, haleluya! Ukiwa kwa mipango ya Mungu, Wanaisraeli Wanayuda wakainukiwa, akina Abija wakainukiwa na watu wa Israeli, akina Yeroboamu mfalme wa Israeli akamwinukia Abiya akasema, sasa ewe Abiya, akamwinukia akasema Israeli, kwa sababu Yeroboamu alijiona kuna askari wengi, akona jeshi wengi katika vita, watu 800,000, akasema nitavamia kule kwa Yuda. Ah, lakini Abiya akaangalia kando na kando, akaona sitaweza hizi vita, lazima niseme mipango ya Mungu. Akaanza kuhubiri, akaanza kusema, sikia ewe watu wa Israeli, ewe Yeroboamu, kila wakati mnaenda kuabudu miungu, mmetengeneza hata makuhani wenu, mmetengeneza vinyago vyenu, mmetengeneza vitu vyenu. In other words, alikuwa akisema mlitoka katika mipango ya Bwana, hamumwabudu Mungu tena, mlimwacha kumwabudu Mungu, mkamwasi Mungu. Sasa hamuko tena kwa mipango ya Mungu, hamuko tena kwa yale Mungu aliyaweka, lakini Sisi watoto wa Yuda tuko kwa mipango ya Mungu. Sasa mmetuinukia, tutaenda kwa maombi na tumwite huyu Bwana. Jesus, Jesus, haleluya. Abiya akaambia kina Yeroboamu, mmetumikia, lakini nyinyi mlitoka kwa mipango ya Bwana, mipango ya kuabudu, lakini sisi kila jioni tuko mbele za Bwana tukimlilia Bwana, tukitoa dhabihu. Sisi tuko na makuhani Walawi waliowekwa na Mungu, waliowekwa na Mungu. Sisi tuko na makuhani. Jesus, Jesus, tuko na makuhani
Jesus, waliowekwa na Mungu, tuko na makuhani waliowekwa na Mungu. Si nyinyi ambao mnajitengenezea makuhani wenu, mnakuja kutoa mandama na kondoo ili mpate makuhani.
Sisi bado tuko na watoto wa Aroni, sisi bado tuko na Walawi wanatuongoza katika mipango ya Mungu. Sasa basi, vile mmetuinukia, tutaingia kwa hiyo mipango. Kila wakati tunamwabudu Mungu, tunamlilia Mungu, tuko katika mipango yake. Sasa mmetuinukia, wacha Mungu.
Abiya akatahadharisha watoto wa Israeli, akaambia ninyi Waisraeli, mkipigana na sisi mnapigana na Bwana. Anayepigana na wewe ukiwa kwa mipango za Mungu haukupigana na wewe. Wale wanayenikinikia abakatalabas, wanaokukuinikia ukiwa katika mipango ya Mungu, libakata wapigane na wewe. Abiya akawaambia, sisi si mnatupigana na sisi, tunapoenda kupiga tarumbeta, Mungu anashuka na anatutetea
na anatupigania, na anatupigania, na anatupigania. Huyo Mungu wetu atatupigania. Sasa vile mmetumikia, mtaona Mungu akitupigania, akitetea mipango yake juu ya maisha yetu.
Wakashika kina Petro na Yohana wakafunga korokoroni libakatalabarabas. Basi na kuombea ukuwe ndani ya mipango ya Mungu libakatalabas, wakiwa wamefunga na kipa korokoro, wakafunga Petro na kina Yohana, mitume wamefungwa usiku wa manane. Natamani leo ungeingia kwa mipango ya Bwana, ungemwambia Mungu, I want to know your plans concerning my life, concerning this ministry, concerning my business. Katika usiku, in the wee hours of the night, at the moment, usiku wa manane, malaika akaja akasema, sikia Petro na mitume, endelea na mipango.
Endelea na mipango, endelea na mipango, endelea na mipango.
Kesho yake asubuhi wakaenda hekaluni, wale ambao walikuwa wakipanga kinyume wakaenda korokoroni kwenye walikuwa wamewafungia, lakini mpango wa Mungu haifungwi. Jesus. Walipofika asubuhi kuangalia geti, kuangalia mlango kumefungwa, iko na kufuli, iko na askari vile waliacha. Lakini sasa walipoifungua hawakupata wale walitarajia wapate huko ndani. Ukiwa katika mipango ya Mungu, you don't operate by the principles of this world. Hauendani na kanuni za hapa ulimwenguni.
Mipango yako hayatafungwa na vitu vya kawaida. Walipoingia kule ndani wakatarajia wapate akina Petro, lakini kwa mshangao wakapigwa na butwaa, wakashangaa kwamba wale tumefungia, kumbe mipango ya Mungu hayafungwi.
Mipango ya Mungu hayafungwi. Natamani leo nikawe ndani ya mipango yako Mungu. Jesus. Natamani ungeambia moyo wako siku ya leo, nikawe ndani ya mipango yako. Amesema ninapotuma neno langu alirudi bure, lazima itekeleze kile nililolituma likafanya. Jesus. Akasema siku Methali 21:30, no plan. Anasema no wisdom, no insight.
No plan that can succeed against the Lord. Jesus. Okay. Proverbs 21:30 anasema hakuna mpango wala maarifa wala hekima itakayofaulu dhidi ya Bwana. Sikia vizuri. In the name of Jesus. Hakuna hekima wala akili wala mpango unaoweza kufaulu dhidi ya Bwana, unaoweza kufaulu dhidi ya Bwana. Haiwezekani, haitafaulu, haitafanikiwa. Hakuna ambacho kitafanikiwa kinyume na wewe wakati uko katika mipango ya Bwana, wakati mpango wa Mungu iko juu ya maisha yako, nakwambia havitafaulu. Wakikupangia hayatafaulu. Akasema hakuna hekima wala akili wala maarifa itakayofaulu dhidi ya Bwana. Hekima ya wachawi, ya waganga, ya sisters of hell, ya wenye wivu. Jesus.
Hakuna hekima, hakuna mpango, hakuna akili itakayofaulu kinyume na Bwana ukiwa katika mipango ya Bwana. Wakati kina Petro wako katika mipango ya Bwana, wanatekeleza neno la Bwana, waliwainukia, ikainuka, wakainuka, wakatengeneza njama ya kuwafunga, ya kuwamaliza, wakaitwa mbele ya makuhani.
Wakaambiwa, nyinyi tuliwaambia msihubiri tena kwa hili jina, lakini usifanye biashara tena. Walisema huyu ataolewa, huyu ataoa, walisema biashara itaendelea. Jesus, tuliwaambia msihubiri kwa jina hili tena. Sijui nani amesimamishwa mahali hapa, ameambiwa utafanya hili au utaendelea na hili. I came with a word this afternoon. I came with your word. Mungu akaniambia mipango, matarajio ambayo hayakutimia. Akaniambia kibali, omba kibali, kisha mipango yangu. Sikia vile inateremka ile ujumbe. Kuna mtu hapa alitarajia kuolewa, kuna mwingine alitarajia kuoa, kuna mwingine alitarajia biashara yake ingekuwa kiwango fulani sahihi, kuna mwingine alitarajia sahihi angekuwa mahali, lakini matarajio hayakutimia. Hata mimi nilitarajia sahihi tungekuwa mahali. Mungu akaniambia omba kibali ni kwa ajili ya hilo. Sasa nikaomba kibali ni kwa ajili ya mipango yake yakatimia katika maisha yangu, ni kwa ajili yakatimia katika maisha yako. Natamani siku ya leo ungeelewa ujumbe huo vile inaenenda. Maisha ya mtu mahali hapa inaenda kubadilika. Maisha ya mtu mahali hapa inaenda kubadilika. Maisha ya mtu mahali hapa inaenda kupokea uwezo tofauti, uwezo wa neno la Bwana, uwezo wa mipango ya Mungu. Akamwambia Yeremia, angalia Yeremia 1 mstari wa 5, akamwambia kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako nalikujua na nikakutenga kwa kazi maalum. Alitengwa ni kwa ajili ya mipango ya Mungu. Nakwambia Mungu alikutenga ni kwa ajili ya mipango fulani, ni kwa ajili ya kutimiza jambo fulani. Nakwambia siku ya leo, yale matarajio ulitarajia hayakufanikiwa, nimekuja na ujumbe wa kukuambia kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari ya mipango kufanikiwa, ya mipango matarajio kutimia, ya matarajio kwa watoto wako, kwa jamaa yako, yaka yaka yaka.
Jesus, matarajio yanaenda kutimia. Nakwambia kuna mpango wa Bwana itakayotimiza matarajio yako. Kuna mpango wa Bwana itakayokupatia kibali kokote uendako, kwa biashara yako, kwa ndoa, kwa mji wa Mombasa. Nakwambia kuna kibali Bwana ameashiria, ameashiria kibali chake, ameashiria kibali chake kitakutangulia ndani ya mipango yake. I see.
Naona maisha ya mtu ikabadilika. Naona maisha ya mtu ikibadilika. Naona maisha ya mtu ikibadilika.